This is lesson 4 of the digital literacy class. This lesson is about email.
Habari, hiki ni kipindi cha nne, darasa la kusoma na kuandika dijiti, ambapo leo tutasoma barua pepe.
Why is it good to use email?
Kwa nini utumie barua pepe?
Many of you probably do not use email. Most of you probably use text on your phone.
Wengi, wengi wenu hamtumii barua pepe. Wengi wenu huenda mnatumia ujumbe mfupi kwenye simu yenu.
Here are some reasons to use email.
Hapa kuna baadhi ya sababu za kutumia barua pepe.
Email is better than text for long messages.
Barua pepe ni bora kuliko ujumbe mfupi kwa ujumbe mrefu.
You can send a message to many recipients.
Unaweza kutuma ujumbe kwa wapokeaji wengi.
You can send pictures, documents, and other files with an email.
Unaweza kutuma picha, hati na faili zingine kwa barua pepe.
Email keeps a permanent record of your messages.
Barua pepe huhifadhi kumbukumbu ya kudumu ya ujumbe.
Email helps you search for messages for information you want to find.
Barua pepe hukusaidia kutafuta ujumbe wako kwa taarifa unayotaka kupata.
The email program we will use is Gmail. It is a service provided by Google.
Programu ya barua pepe tutakayotumia ni Gmail. Ni huduma inayotolewa na Google.
Click the Gmail icon on your computer to start Gmail.
Bonyeza icon ya Gmail ili kuanza Gmail.
Gmail opens and shows your inbox.
Gmail hufungua na kuonyesha kikasha chako.
The inbox is where messages come to you.
Tik, tiki, Tikikasha huorodhesha ujumbe ulio nawe.
I have sent an email to everyone in the class. The email has a list of everyone in the class.
Nimekutumia barua pepe yenye orodha ya barua pepe kwa kila mtu darasani.
When a message is shown in the inbox, it shows you the sender's name, the subject of the email, and the date it was sent.
Kisanduku pokezi kinakuonyesha jina la mtu aliyetuma barua pepe, mada ya barua pepe na tarehe iliyotumwa.
Click the left mouse button anywhere on the message to open it.
Bonyeza kitufe cha kushoto cha kipanya popote kwenye ujumbe ili kuufungua.
The message I sent looks like this.
Ujumbe niliotuma unaonekana kama hivi.
Here are the parts of an email message.
Hizi ni baadhi ya barua pepe.
There is a subject,
Kuna mada,
there is the sender,
kuna mtumaji,
there is the date that it was sent,
kuna tarehe iliyotumwa barua pepe,
and there is the message body that contains the message.
kuna ujumbe au kiini.
You can copy an email address.
Unaweza kunakili anwani ya barua pepe.
To copy an address from this email, put the mouse pointer over the address, then click the right mouse button.
Ili kunakili anwani ya barua pepe, weka kiashiria cha kipanya juu yake, kisha bofya kitufe cha kulia cha kipanya.
A menu appears. Point to the words "Copy email address," then click the left mouse button.
Menyu inaonekana. Elekeza maneno "Nakili anwani ya barua pepe", kisha bofya kitufe cha kushoto cha kipanya.
The email address has been copied. Now let's send an email.
Tutume barua pepe.
Click the Compose button to write an email.
Bonyeza kitufe cha Compose ili kuandika barua pepe.
The new message window opens.
Dirisha la New Message linafunguka.
We will send the email to the address you copied. Put the mouse pointer to the right of the word "to," then click the right mouse button.
Tutatuma barua pepe hiyo kwa anwani uliyoinakili. Weka kielekezi cha kipanya upande wa kulia wa neno "Kwa", kisha bofya kitufe cha kulia cha kipanya.
Menu appears. Point to the word "Paste," then click the left mouse button.
Menyu inaonekana. Elekeza neno "Bandika", kisha bofya kitufe cha kushoto cha kipanya.
The email address you copied is pasted into the To line of the message.
Anwani ya barua pepe uliyoinakili imebandikwa kwenye mstari wa To wa ujumbe.
If you want to send your message to more than one person, you can copy and paste another address by following the same steps.
Ukitaka kutuma ujumbe wako kwa zaidi ya mtu mmoja, unaweza kunakili na kubandika anwani nyingine kwa kufuata hatua zile zile.
Here is an example of an email that will be sent to two people.
Hii ni email ambayo inatumwa kwa watu.
If you can't copy the email address you want, you can type it. Put the mouse pointer to the right of the word "to," click the left mouse button, then type the address. You can type more than one address. Type a comma between addresses.
Ikiwa huwezi kunakili anwani ya barua pepe, unaweza kuiandika. Weka kielekezi cha kipanya kulia mwa neno "To", bofya kitufe cha kushoto cha kipanya, kisha andika anwani. Unaweza kuandika anwani zaidi ya moja, andika koma kati ya anwani.
The subject is a brief statement of what the email is about. The recipient can see the subject in their inbox. It is nice to know what an email is about before you open it. You don't have to give a subject, but it is a courtesy to the recipient.
Mada ni taarifa fupi ya kile barua pepe inachozungumzia. Mpokeaji anaweza kuona mada hiyo kwenye kikasha chake. Ni vizuri kujua barua pepe inahusu nini kabla ya kuifungua. Huna haja ya kutoa mada, lakini ni heshima kwa mpokeaji.
Click the mouse pointer to the right of the word subject, then click the left mouse button. Type the subject.
Elekeza kielekezi cha kipanya kulia mwa neno mada. Kisha bofya kitufe cha kushoto cha kipanya, andika mada.
Now you can add your message. Point the mouse pointer to the space below the subject line. Click the left mouse button, then type your message. It can be as long or as short as you want.
Sasa unaweza kuongeza ujumbe wako. Elekeza kielekezi cha kipanya kwenye nafasi iliyo chini ya mstari wa mada. Bofya kitufe cha kushoto cha kipanya. Kisha andika ujumbe wako. Inaweza kuwa fupi au ndefu upendavyo.
Here's the message I typed.
Hii ni meseji niliyoiandika.
To send the email, click the Send button.
Ili kutuma barua pepe, bonyeza kitufe cha Send.
Your email is sent and you are returned to the inbox. A message sent confirmation is shown. If you send a message by mistake, click Undo within 5 seconds.
Barua pepe yako imetumwa na unarudishwa kwenye kikasha chako. Uthibitisho wa ujumbe umetumwa unaonyeshwa. Ukituma ujumbe kimakosa, bofya Undo ndani ya sekunde 5.
Richard sent you an email. You want to answer it. Open the email by clicking on it in the inbox.
Richard alikutumia barua pepe, unataka kulijibu. Fungua barua pepe kwa kubofya kwenye inbox.
To reply, click the Reply button.
Ili kujibu, bofya kitufe cha Reply kilichoonyeshwa.
The reply message window opens. The reply is already addressed to the person you are replying to. Type your message, then click Send.
Dirisha la ujumbe wa majibu hufunguka. Jibu tayari limeelekezwa kwa mtu unayemjibu. Andika ujumbe wako wa jibu kisha bofya Send.
The subject of this message was COWVIA class list. The subject of the reply is automatically made RE: COWVIA class list. RE means about. That's added to the original subject.
Mada ya ujumbe huu ilikuwa orodha ya darasa la COWVIA. Mada ya jibu huandikwa kiotomatiki. RE orodha ya darasa la COWVIA, RE ikimaanisha karibu huongezwa kwenye mada asili.
An email can be sent to more than one person. You may want everyone who received the email to receive your reply. Reply all works the same as reply, but it sends your reply to everyone who received the email.
Barua pepe inaweza kutumwa kwa zaidi ya mtu mmoja. Unaweza kutaka kila mtu aliyepokea barua pepe apokee jibu lako. Reply all hufanya kazi sawa na reply, lakini hutuma jibu lako kwa kila mtu aliyepokea barua pepe.
You might want someone else to see an email that you received. Forward sends an email you received to another person.
Unaweza kutaka mtu mwingine aone barua pepe unayopokea. Forward barua pepe unayopokea kwa mtu mwingine.
Type the addresses you want to forward to on the To line. You can also type a message of your own above the forward message.
Andika anwani unazotaka kusambaza kwenye mstari wa To. Unaweza pia kuandika ujumbe wako mwenyewe juu ya ujumbe uliotumwa.
You can see the emails that you have sent in the Sent box. Click on Sent.
Unaweza kuona barua pepe ulizotuma kwenye kisanduku cha Sent. Bonyeza Sent.
The emails you have sent are listed in the same way as in your inbox. Click on a message to open it.
Barua pepe ulizotuma zimeorodheshwa kwa njia ile ile kama ilivyo kwenye inbox. Bonyeza ujumbe ili kuufungua.
Let's go back to your inbox. Click on Inbox.
Turudi kwenye kikasha chako, bonyeza Inbox.
That concludes this lesson. We will show you how to send pictures and files with an email in the next lesson.
Hilo linahitimisha somo hili. Tutakuonyesha jinsi ya kutuma picha na faili kwa barua pepe katika somo lijalo.
Goodbye.
Kwaheri.